Wanasema mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin, miadi hii iko lini sasa? Hicho kiama kiko lini kama nyinyi ni wa kweli? Kiama, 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 yani mnaogopa jambo halipo, haliwezekani, munajipa woga kwamba msifanye mambo yoyote ya maendeleo hapa. Kwa hiyo watu wanaichukia dini kwa sababu ya ule utaratibu wake wa kuharamisha hili, hili haramu, hili haramu, wakati wao wanayapenda yale mambo ambayo yameharamishwa. Wanaichukia dini ili wawe huru kuliendea kila wanalotamani. Wanaona duniani ni mahala pa kustarehe, kwa hiyo wao wastarehe tu. Bal yuridu alinsanu liyafjura amama, mwanadamu anakataa ukweli wa siku ya Kiyama, anaacha kufanya maandalizi ya siku hiyo kwa sababu anataka afanye kila fujo iliyopo mbele yake, sharti tu kuwa yeye kapenda. Kwa hiyo akijipa shughuli ya kukumbuka ugumu wa siku ya Kiyama, itakuwa yeye hatoishi kwa raha, mambo mengi yatampita, atayakosa. Bal yuridu linsanu, anataka mwanadamu liyafjura amamahu, afanye maovu machafu yaliyoko mbele yake anayoyapenda. Kwa hiyo asijipe yeye simanzi jambo la kumpa woga, anataka awe huru kufanya kila analotamani. Ndo maana akishakuwa na msimamo huo, yasalu, anauliza ayana yaumul qiyama, kiama kiama kiko lini hicho kiama, mbona hakijaja? Anasubiri umpe ushahidi, kiama kitakuja lini, mwaka gani, nani uliyemsikia kenda akarudi? Tunatishana tu bure bwana. Kwa hiyo yeye hapo akishajitoa woga, anakuwa ni mwenye maamuzi ya kufanya kila analolipenda. Wayakuluna, wanasema watu waliokufuru wasiotaka kukaa katika masharti aliyoyataka Muumbaji, mata hadha alwa'du, hii miadi ya kuwa kuna siku ya kusimama sisi mbele ya huyo muumbaji wetu, miadi hii itatimizwa lini? In kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi mnasema kweli haya mnayoyasema, lini kiama kitakuja? Sasa Mtume kapewa dalili za kututhibitishia uwezekano wa kutokea hilo swala na hoja za kuweka uzito kwenye hizo dalili. Kapewa dalili na hoja. Kwa mwenye akili kiasi kafahamu kwamba kweli kama tulivyokuja bila ya ridhaa, bila ya hiari zetu, bila ya chaguo letu, tumeletwa, basi aliyetufanyia haya anao uwezo wa kuyafanya na hayo makubwa yajayo. Mwenye akili yoyote anafahamu. Kila mtu ambaye katuliza nadhari yake, akili yake iko salama, hawezi kubisha kwamba ulimwengu huu aliyeutengeneza ana uwezo mkubwa, aliyoyaahidi anaweza kuyatimiza. Kwa hiyo mwenyewe atakuwa ajipangilie vizuri, atakaporudi awe na nafasi njema. Tena huu ufedhuli wa kuhojihoji, kitakuja lini, kitakuja lini, wachieni wenyewe wenye uwezo huo wanaoyaweza. Wewe ukijisikia huwezi ugomvi na mwenye ulimwengu huu, unapaswa usalim amri, kukubali atakavyo. Kwa hiyo.